Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwa sababu shule hii ni mpya na serikali imeweka fedha. Nimesema nirudi tena. Hii shule mpango wa serikali, mpango wa Mama Samia, shule hii ikamilike kwa jumla ya gharama shilingi milioni 600 na kuendelea. Kumekuwa na variations kwa sababu ya mambo ya material na nini, bei. Kwa hiyo lakini makusudio ni kuanzia milioni 600 na kuendelea, sio chini hapo. Fedha tumepokea awamu ya kwanza shilingi milioni 430, si ndio? 470, milioni 470. Kwa maana yake fedha iliyobaki ni milioni 130. Na tulipokuja hapa mara ya mwisho ilionekana pia kuna mapungufu. Na tulishakubaliana kwenye vikao vya halmashauri. Tulipendekeza ile fedha ifanyike ukaguzi mzuri, alafu fedha iongezeke. Sasa tayari shule nimetoa mfano pale kule Tarime mjini, wenyewe hata shule haijaanza. Lakini wote tulipewa fedha milioni 470 hizo. Sisi hapo wanafunzi wapo shule. Kwa hiyo tunawapongeza waliosimamia ujenzi, lakini pia na nyinyi wazazi kwa kutoa ushirikiano. Nimekuja mara zote hapa kukuta kuna viongozi wa chama na serikali, tumeshirikishana na sasa shule imeanza. Nyinyi wazazi mnao wajibu wa kutoa ushirikiano. Shule hii ni ya kwenu, serikali imejenga lakini shule ni ya kwenu. Kumekuwa na mtindo pia wazazi wakiitwa kwenye vikao hawaendi shuleni, walimu na serikali. Kwa sababu utaona kutakuwa na walimu hapa ambao wenyewe ni watumishi wa serikali, lakini kutakuwa na bodi ya shule ambaye mwenyekiti wa bodi ni miongoni mwa wazazi katika eneo hilo na wajumbe. Hawa kazi yao ni kuangalia maslahi ya wanafunzi kwa niaba ya wazazi. Sasa ukiitwa kwenye kikao usipoenda, maana yake wale walioenda wataamua, si ndio? Moja, ina maana wewe katika maamuzi ya hiyo shule hautashiriki. Lakini la pili, hata kama ulikuwa na mawazo mazuri hautayatoa. Halafu la tatu, wenzako wameshaamua, unakuja unapinga. Ukifanya hivyo maana yake unakwamisha maendeleo ya shule. Ndio maana mkiitwa mnapaswa wote kuja, kwa sababu kutakuwa na jambo la kuzungumza. Kama una mawazo mazuri zaidi ya wenzako unatoa kwenye kikao, unakubaliana. Lakini kama hujaja kwenye kikao, wenzako wamekutana, yale walioamua lazima ukubaliane nayo. Tumekuwa na changamoto hizi shule, utafiti umefanyika kwamba watoto wanaweza kaja hapa shuleni asubuhi mpaka jioni na nyumbani ni mbali. Nilienda Mboge kule nikakuta wazazi wengine wamejipanga, wanapinga mpango wa kutoa chakula shuleni. Wanafikiri wanamkomoa WAITARA, sio? Mimi nikamwambia mtoto wangu asome hapa. Hawa wanashinda njaa, hawezi kusoma ukaelewa. Lakini unabadilisha tu ratiba, kwa sababu mtoto huyu ni wa kwako au wewe ndio mlezi wako, lakini kama atashinda nyumbani atakunywa chai au atakunywa uji. Uongo kweli? Mtoto huyu akishinda nyumbani mchana, si atakula? Sasa anatoka nyumbani asubuhi, anarudi jioni. Hivi kuanzia asubuhi hadi jioni anakula nini shuleni? Kwa hiyo unachofanya ni kushift tu ratiba. Kile kile ambacho kidogo anakipata nyumbani, angekuwa nyumbani anapata shuleni. Na wazazi ndio mnaunda kamati yenu, mnaweka utaratibu, mnaangalia ratio. Hatusemi wale washibe wavimbiwe, hapana. Wapate chochote. Kuna wengine na unatoa kulingana na uwezo wako. Kuna wengine wanatoa mahindi, kama sivyo unakaribia kwenda kuvuna, mnasema debe moja kwa muda fulani miezi 6, anakuwa anakunywa uji tu. Kwa wale ambao, kwa hiyo anakisha kupata uji, ina maana tumboni anakuwa na chochote, mwalimu anayofundisha anaelewa, atasoma, atafanya vizuri. Hivyo unakuta mzazi anapinga. Ambayo ni kwenu. Kuna mipango ya serikali, wengine wanasema shuleni hapana, huwezi kuchangia chochote. Ni sawa, mpango wa serikali ni kwamba elimu ni bure, si ndio? Elimu ya ada ndio bure. Si kweli? Ada ndio nini? Ndio bure. Sasa kuna michango mingine, wazazi wengine huko wanakuwa na uwezo. Kama mtakuwa na hoja, kwa mfano mwalimu amesema hapa kompyuta au printer, kwani printer shilingi ngapi? Unakuta ni milioni 5, si ndio? Lakini mkinunua, maana yake miaka 4 huchangii chochote. Mnaweza kuwa timu au mkapata mdau, imawazo tu mkikubaliana mnafanya.
Kuna mashule yamefanya mipango mizuri. Nyinyi hapa tayari kuna umeme hapa unakuja. Kwa hamtachangishwa kwenye habari ya umeme. Lakini hapa kuna maji. Ni ile ambayo mazungumzo ya tenki na kuweka gata na vitu vingine, angalau jengo moja ili mvua ikinyesha maji yakusanywe yatumiwe na watoto wenu. Alafu mtu anaenda pale anaweka mawazo ya kupinga. Unaweza ukapinga wewe kama huna uwezo, tunazidiana, si ndio? Lakini mwenye uwezo ule ndio mnasema ni kiasi ambacho anaweza kufanya kwa maana ya kuboresha. Lengo tu kuboresha shule. Kwa mfano unafanya mitihani mara kwa mara kwa maana ya mazoezi. Sasa ile mitihani ina gharama, watatoa fotokopi, utakuwa na elimu ya karatasi, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa sababu tayari mzigo mkubwa wa ada serikali imeshaondoa. Lakini upo mwongozo wa serikali kwamba mtoto hawezi kurudishwa nyumbani kwa shule za serikali eti kwa sababu mzazi au mlezi hajachangia. Kwa hivyo utakuta ni hiari, mkubaliana, mnaenda mbele, ambaye anaweza sawa, ambaye hawezi, mwingine anakataa makusudi tu. Sasa yote haya ili myafanyie kazi lazima muende kwenye vikao vya wazazi. Lakini kuna mwenendo wa wanafunzi, ufuatiliaji. Mtoto alipokuwa shule ya msingi ni tofauti na sekondari. Anakutana na vishawishi, anakuwa kimwili na kiakili, anabalehe, yote yapo. Atabadilika tabia. Sasa kama huendi shuleni kuonana na mwalimu, hivi mtoto akichange unajua? Utakuta mzazi anakuja kumlalamikia mwalimu, mtoto wangu kapata zero, alikuwa anavuta bange. Na hakupata fursa, mzazi hakujui, hujakuja shuleni, ungeambiwa ABC ya mtoto wako mapema ukachukua hatua. Ukuta binti ameshaolewa siku nyingi. Kutoka nyumbani anavaa sare na begi, kumbe ameshaolewa. Anapewa matumizi, kuna muhuni mmoja amemchukua, anampa lift kuja hapa shuleni, walimu wanamuona. Sasa wamwambie nani? Ni huyo mzazi. Kwa unashindwa kujua tabia za mtoto wako, kufuatilia, anaharibika, anaenda mwishoni anapata zero. Wewe mtoto wako amefeli. Ah, wewe bwana wasomi. Mwingine hata akitoa maagizo shuleni hapo amepewa, hamwambii mzazi wake. Kufuatilia mwenendo wa masomo ya wanafunzi. Yako wazazi kadhaa hata kwenye level nyingine, unakuta mzazi anampeleka mtoto shule, kila akiomba chochote anampa tu. Yupo tayari nyumbani washinde njaa, anasomesha mtoto. Lakini anaishia kutoa matumizi. Hafuatilii mwenendo, tabia, matokeo shuleni, hata mahudhurio. Hapo ni siri, unaweza kumpa mtoto akapitiliza, anashinda hapo guest. Umepitiliza, anashinda kwenye bar. Umepitiliza, yupo anacheza kamari. Zile za kichina. Uongo kweli? Wewe unasubiri matokeo, kumbe hata shuleni hajaonekana muda mrefu. Sasa huyu mwanake hiyo tabia, mzazi mmoja aliniambia kwamba anataka amempa mtoto kule kwenye chuo, amempa mtoto. Sisi ambao hatusoma, sisi wazazi wetu wengi sio wasomi sana. Kwa hiyo mtoto akishaenda sekondari akaanza kusema shina hii, huyu msomi. Na akagundua mzazi wa shule kwenda anakupiga mtoto mmoja sema changa la macho. Kwa sababu anajua mama, unajua nini hiki kitu hiki kizungu mama, hiki kizungu hiki. Sasa anakuangalia, lakini hivi mtu amepewa maswali 10. Alafu umeona mikasi yote, huwezi kujua hata kwamba hii ni tiki au hii ni kosa. Ana asilimia 5, 6, 10, 20. Maana yake huyu hali yake ni mbaya. Mzazi unapaswa hata kama sio msomi, hata kwa jirani. Unakuja hapa shuleni unamwambia mwalimu, naomba mwalimu wako wa darasa nani, mwalimu wa taaluma nani, mwalimu wa nidhamu nani, leta madaftari yako hapa tuone. Mnapitia na mwalimu. Ukifanya hivyo mara moja mara mbili, kumbe baba au mama ananifuatilia. Hauwezi kufanya mambo ya kijinga. Sasa kuna mtu anakaa hapa anauza mboga, anachukua vikoba anapeleka hela shuleni, maskini wa Mungu anasaidia mtoto, kumbe huyu atasoma. Ni lazima wazazi mfuatilie watoto mienendo. Akibadilika unajua mwalimu anaweza kumsaidia. Na unaripoti kwa mwalimu kwamba kuna hiki na hiki na hiki, atakusaidia sana. Na hata atakushauri pia. Kuna mwingine hana uwezo wa kusoma kabisa. Hawatakwambia usitumie nguvu hapa, huyu bwana ndio mchukue mpeleke kwa fundi. Kwa sababu anaweza akatumia shughuli za kimikono zaidi kuliko kulazimisha. Na mara nyingi inafanikiwa sana. Anakuambia ndio kitabu hiki kwa sababu ya ushabiki wa wenzake au amejiingiza kwenye makundi mabaya. Watakuwa nasimulia, utajua kirahisi. Kwa hiyo itasaidia. Kwa hiyo nimeita wazazi kuambia hii shule ni ya kwenu, na kwa sababu ndio umeanza, maana yake maboresho, lakini matokeo lazima yawe mazuri kwa kuanzia.